Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Duni Zeno na mimi ni mtumishi wa Mungu. Ninapenda kufundisha maneno ya Mungu. Ninapenda kushirikiana na watu waliokoka na mataifa kwa ujumla maneno ya Mungu. Ninajua kwamba umejifunza maneno kutoka kwa watumishi wengi, umejifunza Biblia kutoka kwa watu mbalimbali, lakini na mimi napenda nitumie nafasi hii kushare pamoja na wewe maneno haya ya uzima. Tujifunze kwa habari ya majaribu. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini ninataka tujifunze kwa habari ya majaribu. Ni kitu ambacho Roho wa Mungu amesema nami ya kwamba nijifunze mwenyewe kwanza kuhusu majaribu, lakini pia niwafundishe mataifa juu ya majaribu. Nilipouliza kwa nini Mungu nijifunze na kufundisha kwa habari ya majaribu, Mungu alichojibu alisema ya kwamba makanisa mengi wakati wa sasa watu wengi wamepungukiwa na imani. Na sababu kubwa iliyowafanya watu wapungukiwe na imani ni kwa sababu ya tamaa zao wenyewe, kama Biblia inavyosema ya kwamba mtu anapojaribiwa au mtu ajaribiwapo asiseme ya kwamba anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi kwa uovu, wala yeye hamjaribu mtu yoyote, bali kila mtu anajaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa, attracted and decepted. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Mungu alichoniambia ni kwamba makanisa mengi wakati wa sasa yamepoteza ile imani ya Kristo, yamepoteza imani zao mbele za Mungu. Lakini sababu kubwa yamepoteza imani kwa sababu ya yale wanayoyatamani. Wengi wamepoteza imani mbele za Kristo kwa sababu wamechelewa kuolewa. Wengi wamepoteza imani mbele za Kristo kwa sababu wamechelewa kuoa. Wengi wamepoteza imani mbele za Kristo kwa sababu wamechelewa kupata ajira. Wengi wamepoteza imani mbele za Kristo ni kwa sababu wamechelewa kupata fedha, wamechelewa kununua magari, wamechelewa kupata watoto. Kwa hiyo wengi wanaamua sasa ni bora kutengeneza namna fulani ya mchanganyo. Sio lazima sana kukaa kwa Mungu, ila tuna uwezo wa kumshika Mungu. Wakati huo huo tunatumia njia mbadala, alimradi tu niolewe mapema, alimradi tu nioe mapema, alimradi tu nipate gari, nipate fedha, nipate ajira. Na ukiangalia makanisa mengi sasa hivi, mimi ninachoamini ni kwamba wale walio watu wazima sana, waliokoka muda mrefu, tuseme ndio kama watu waliobaki ndani ya makanisa. Lakini vijana wengi wakati wa sasa, they are there in the church for sure. They are there in the church as ni kama hamna kitu kinachofanyika kikubwa, kwa sababu we don't need singing but we need to serve God through that singing. Tunachohitaji sio kuimba, isipokuwa ni kumsifu Mungu, isipokuwa ni kumtumikia Mungu kupitia kile tunachokiimba. Kitu kibaya ninachokiona mbele, mimi kama mtumishi wa Mungu, kutokana na neno ambalo Mungu amenituma niliseme kwenu, kitu kibaya ninachokiona mimi siku zijazo, tena zenyewe haziko mbali, inafika miaka ambayo sisi tulio vijana wakati wa sasa na hao walio watoto wakati wa sasa ndio tutakuwa ndio wachungaji na ndio wazee wa kanisa na ndio viongozi wa kanisa na washirika ndio sisi. Lakini ukiangalia idadi kubwa ya vijana wakati wa sasa hawana mafundisho halisi kwa habari ya wokovu. Hawana mafundisho yenyewe mahususi kwa habari ya Mungu ni nani, Mungu yukoje, wokovu ukoje, ulianzaje, tunatakiwa tuubebeje, unatupeleka wapi. Wengi hawajui hilo. Wengi hilo hawalifahamu. Kwa hiyo wasiwasi yangu, kuna kitu nakiona mbele ya kwamba tutakuwa na makanisa ambayo ni ya magangsters. They don't know anything about the spirit of God. Yaani sio kana kwamba wanaelewa sana, lakini wapo wapo kiasi kwamba wana uwezo wa kuona Roho Mtakatifu ni kama sehemu ya ziada. Sasa hicho kitu katika jina la Yesu kisipewe nafasi, na tunaamini hakitapata nafasi, na ndio maana Mungu hutuonyesha mapema ili tuweze kujipanga mapema na kuzuia hilo janga mapema kabla wakati wa hiyo athari haujafika. Tunafahamu ya kwamba kila mtu anapitia majaribu. Kila mtu anapitia majaribu. Mimi napitia majaribu, wewe unapitia majaribu, umepitia mara kadhaa, na hata kama utasema hukuwahi kupitia majaribu, lakini utapitia. Sio kana kwamba ninakuombea, lakini ni kitu ambacho ni given. Biblia inasema kwamba jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. It is given. Yaani kujaribiwa kwa Mkristo ni kitu cha kawaida kabisa. Si unanielewa?
Ni sawasawa na usiku kuwe na giza, ni kitu cha kawaida. Huwezi kushangaa kuona mwezi usiku na huwezi kushangaa kuliona jua mchana, lakini utashangaa kuliona jua usiku na mwezi mchana. Kwa hiyo swala la kujaribiwa kwa Mkristo ni jambo la kawaida kabisa. Unachotakiwa ni kuendelea kujitia moyo na kujitia nguvu. Lakini zaidi zaidi tuambatane pamoja nami wakati tunapokwenda kujifunza kwa habari ya majaribu. Je, wewe unafikiri majaribu ni nini? Mimi mwenyewe nilikaa nikawaza, hivi tunavyozungumza majaribu, majaribu ni nini? Sawa? Majaribu ni mvuto wenye udanganyifu unaokupelekea kwenye kuiasi sheria ya Mungu. Naomba nieleweke vizuri. Majaribu yenyewe tunasema ni ushawishi. Majaribu sio kitu. Majaribu sio kitu, ila majaribu ni ushawishi. Na ushawishi huu unaletwa na adui wenyewe, ndani yake una udanganyifu. Kwa hiyo majaribu yana mambo mawili. Kwanza, yana mvuto kwa maana ya ushawishi, lakini pili, yana udanganyifu. Hayakuvutii kwenye kitu cha kweli, ila yanakuvuta kwenye jambo ambalo ndani yake limejazwa udanganyifu. Si mnanielewa? Kwa mfano, ukisoma kitabu kile cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13 ule mpaka 14, ukitaka kupata vizuri kwa habari ya majaribu unaweza kusoma kitabu cha Yakobo hii sura ya kwanza kuanzia mstari huo wa kwanza. Ukienda kusoma pale inakwambia kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ya kwamba anajaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu hajaribiwi na uovu, lakini yeye huyo huyo Mungu wala amjaribu mtu, kwa sababu kila mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Amen. Huku akifanyeje? Akivutwa na kudanganywa. Kwa hiyo Mungu yeye hamjaribu mtu, lakini yeye mwenyewe hajaribiwi kwa uovu. Maana yake hakuna mtu mwenye uwezo wa kumshawishi Mungu ajiasi mwenyewe. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kumshawishi Mungu afanye uasi wa namna yoyote. Na ndio maana ikasema wala yeye hajaribiwi kwa uovu. Maana yake jaribu tumesema ni ushawishi wenye udanganyifu. Kwa hiyo wala yeye mwenyewe Mungu hawezi kushawishiwa huku akidanganywa ili aweze kuasi. Lakini pia tunaweza kupata maana ya pili. Tunaweza kupata maana ya pili ya majaribu. Maana ya pili tunaweza kusema kwamba majaribu ni mazingira anayokutana nayo mtu yanayomfanya yule mtu aweze kuiacha sheria ya Mungu. Majaribu ni mazingira anayokutana nayo mtu, mazingira yale yanamfanya huyo mtu aweze kuiacha sheria ya Mungu. Hayo ndio nini? Majaribu. Sasa kwa namna hiyo tunasema majaribu ni mazingira yanayokutana nayo mtu ambayo yanamsababisha aweze kuiasi sheria ya Mungu. Sasa kwa namna hii tunaweza kuona kuna sehemu mbili ambazo mtu anaweza akajaribiwa. Sawa? Kuna vitu viwili, kuna namna mbili ambazo mtu anaweza kujaribiwa. Sehemu ya kwanza, mtu anaweza kujaribiwa kutokana na kile anachokihitaji. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema mtu anaweza kujaribiwa kulingana na tamaa yake, lakini kwa namna ya pili mtu anaweza kujaribiwa hata pasipo tamaa. Amen. Kwa hiyo tuna maeneo mawili ambayo mtu anaweza kujaribiwa. Inaweza kuwa amejaribiwa kwa sababu kuna alichokuwa anatamani, alafu adui akapitia kwenye kile anachokitamani, alafu akamvutia kwenye hicho kitu. Baada ya kuvutiwa sasa akawa anampa na udanganyifu. Si mnanielewa? Lakini sehemu ya pili ni ile ambayo mtu hata hakutamani, hajatamani epo, hajatamani gari, hajatamani pesa za mtu, ila tu ameendelea kumtumikia Mungu. Mungu akasema nataka nijitwalie utukufu kwa huyu mtu, kama kwa Ayubu. Jaribu la Ayubu, wala Ayubu hakutamani chochote, lakini Mungu alitaka ajitwalie utukufu kwa nani? Ataka ajitwalie utukufu kwa Ayubu. Wako wengi waliopata taabu, wako wengi waliojaribiwa. Kwa hiyo kila mtu anajaribiwa kwa namna yake. Kwa sababu tumeona hizi sehemu mbili ambazo mtu anaweza kujaribiwa. Sasa tuone kwenye sehemu ya kwanza ambayo tunasema kwamba mtu anaweza kujaribiwa kwa sababu ya yale anayoyahitaji. Kwa mfano ukiangalia kwenye kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 14, Biblia inasema kwamba mtu ajaribiwapo asiseme ya kwamba ninajaribiwa na nani? Na Mungu. Kwa sababu Mungu hamjaribu mtu, wala yeye hajaribiwi kwa uovu, lakini kila mtu anajaribiwa kwa tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Si mnanielewa? Kwa hiyo hapa imetuthibitishia kwamba kuna majaribu mengine yanakuja kwa sababu ya tamaa ya mtu. Tamaa sio lazima kiwe kitu kibaya, sawa? Tamaa sio lazima kiwe kitu kibaya, kinaweza kuwa kitu kizuri. Inapotokea sasa tamaa yako ile inaingizwa uharibifu ndani, inaingizwa udanganyifu ndani, kinachotokea sasa ndio kinakuwa kibaya. Kwa hiyo unaweza ukajaribiwa kutokana na kile unachotamani. Sasa hapa niseme wazi ya kwamba kuna watu wengine wanajaribiwa kwa sababu hawajaolewa. Kuna watu wengine wanajaribiwa kwa sababu hawajaoa. Kuna watu wengine wanajaribiwa kwa sababu hawajapata ajira bado. Sasa kutamani kuoa sio shida, kutamani kuolewa sio shida, kutamani kupata ajira wala sio tatizo kabisa. Lakini unapokwenda kutamani kuoa, kuolewa na kupata ajira, kumbuka kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uendane na sheria za Mungu. Biblia inasema kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa nani? Hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo wakati unasubiri kuolewa, wakati unasubiri kuoa, wakati unasubiri kupata ajira, usimuache Mungu. Si unanielewa? Usimwache Mungu katu. Usimwache Mungu kabisa. Kwa sababu kitakachofanyika ni nini? Wewe leo umeokoka, alafu unasema Bwana, mimi ninakupenda wewe, mimi nakutumikia wewe, nahitaji mume kwa ajili ya kunioa. Sasa ukishasema hivyo, maana yake tayari Mungu anaweza akatumia nafasi hiyo kumruhusu adui ya kwamba mjaribu mtu huyu. Unajua Mungu anachopenda, nitaelezea. Mungu anapenda zaidi mtu anapovuka kwenda hatua nyingine, aruhusu majaribu fulani ili amtengeneze, amfanye kuwa imara, ili akaweze kuishi vizuri kule anakokwenda. Kwa hiyo kuna wakati anaweza akaruhusu, alafu adui akapitia wazazi wako. Kila ukijaribu kusema hivi, wazazi wanasema kwamba muda wa kuolewa ni bado. Ukienda kuambia wazazi wanakuambia wewe si unasubiri mpaka walokole ndio wakuoe. Wewe hutaki kuolewa na sisi watu ambao tunawahitaji. Kwa hiyo kuna wakati lazima uwe makini sana. Unaweza ukatamani kitu kizuri kabisa wala hakuna dhambi ndani yake, lakini adui akatumia njia hiyo, alafu akakushawishi akazidi kukuvutavuta, alafu katika kukuvuta kule, badala ya kukuambia ukweli mambo yaliyoko, athari yake ya kufanya hayo unayoyafanya au uzuri wake wa kufanya unayoyafanya, yeye anakuja anakudanganya, anakuambia kwani ni lazima uolewe na walokole wenzio? Ni lazima uolewe na watu wa Kristo? Unaweza kuolewa hata na mtu wa dini yoyote, unaweza kuolewa hata na mtu wa namna yoyote. Sio lazima umpate kijana mtanashati, sio lazima umpate kijana mwenye nidhamu. Sio kweli. Majaribu ni nguvu ya ushawishi yenye udanganyifu ndani yake inayokupelekea wewe kuiasi imani. Sio lazima to be married and to marry. Sio lazima kwa wakati huo. Kwanza wafundishwe kumshika Mungu, kwa sababu Mungu anathamini sana roho zetu kuliko miili yetu. Ayubu japokuwa alienda akapigwa na majipu na akapoteza vyote, Mungu aliheshimu kitu kimoja, akasema gusa vyote, lakini roho yake usifanyeje? Usiguse. Kwa hiyo tusiangalie sana mahitaji ya nje, tuangalie zaidi mahitaji ya wapi? Ya ndani. Sio lazima tuwashawishi tu na kuwatia moyo kwamba utaolewa bwana hivi, utaolewa, utaolewa. Wakati mwingine nawaambia acha kuoa na kuolewa pembeni, mshike Mungu vilivyo. Yeye atakupa mume, yeye atakupa mke, atakupa ajira unayoitafuta. Kwa hiyo jaribu la kwanza linaweza kuja kwa sababu ya hicho unachokihitaji. Kuwa makini sana na kitu unachokihitaji. Kuwa makini mno na kitu unachokihitaji. Lakini niwatie moyo watu wa Mungu ya kwamba shetani hawezi kukujaribu mpaka Mungu awe amefanyaje? Ameruhusu. Hawezi kukujaribu mpaka Mungu awe ameruhusu. Kwa jisikie fahari na furaha, kana Mungu sawasawa, hata atakapomruhusu adui kukujaribu. Biblia inasema kwamba Mungu hataacha tujaribiwe kupita tuwezavyo. Kumbe kujaribiwa kwetu kuna namna ya tunavyoweza na kuna namna tusivyoweza. Namna tunavyoweza ni pale mpaka imani yetu inapoishia, pale uvumilivu wetu unapoishia, pale ustahimilivu wetu unapoishia, ndipo Mungu anasema yatosha, nimeona namna alivyopambana. Amen. Sehemu ya pili tumeona kwamba wakati mwingine mtu anaweza akajaribiwa sio kwa sababu ya kitu anachokitamani, ila anaweza akajaribiwa kwa sababu zake Mungu mwenyewe. Maana yake unapojaribiwa, Mungu anakuthibitisha. Unapoandaliwa, Mungu anakuthibitisha. Na ndio maana hata kwenye mataifa yetu tunayoishi ni kwamba kila bidhaa inayotoka kiwandani kwa Tanzania sharti iwe na nembo ya TBS, kwa maana Tanzania Bureau of Standards. Maana yake ni kwamba iwe imethibitishwa ya kwamba hiki ni kitu bora, kimepitia kwenye viwango vya ubora. Vinginevyo maana yake hakiwezi kuingia sokoni.
Kwa maana ya kwamba hakijafika kiwango kile cha ubora ambacho kinatakiwa kwa ajili ya matumizi ya wanadamu. Kwa hiyo Mungu anapokupitisha kwenye majaribu, maana yake ni kwamba anataka akuthibitishe ili kwamba unapotoka hapa kwenda siku zijazo ukastahimili kwa yale ambayo utakwenda kukutana nayo. Sasa kama Mungu anakustahimilisha, anakukamilisha kwa ajili ya vita ahead, kwa nini usifurahi? Ndio maana Biblia ikasema kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu, mkijua ya kwamba kujaribiwa kwenu huleta saburi, kwa maana ya uvumilivu, lakini saburi iwe na kazi kamilifu. Maana yake uvumilivu huo ndani yake uwe na kazi, usikae tu kuvumilia, huo unavumilia ukiendelea kushikamana na Mungu, si unanielewa? Uvumilivu uendelee kukaa huku kumtafuta Mungu na kuendelea kushikamana na Mungu vilivyo. Maana ya tatu ya jaribu. Jaribu ni kile kitu ambacho adui analeta ndani ya mtu ili amshawishi, ili amvutie na kumdanganya. Kwa hiyo wakati mwingine wewe kutamani kuoa wala sio shida, sio tamaa. Wewe kutamani kuolewa sio tatizo. Wewe kutamani kupata ajira wala sio shida kabisa. Lakini kwenye kile unachokitamani lazima uwe makini. Si unaelewa? Yaani tamani kupata ajira lakini sana mshike Mungu, kwa sababu Mungu anaweza akataka kukupa ajira, lakini kabla hajakupa ajira anatamani, unajua anatamani walioajiriwa, walioolewa, waliooa wote waendelee kufanya mambo yote, lakini bado wameshikana na Mungu. Na kwa namna hiyo sasa Mungu anataka kukuthibitisha kwanza kabla hujaingia kwenye ulimwengu mwingine wa maisha ya kawaida. Kwa hiyo namna gani ya kuthibitishe? Atamruhusu adui ili akujaribu, ili aone hata kama sasa unataka hicho, je, moyoni mwako kumejaa nini? Kumejaa kuoa au kumejaa Mungu? Kumejaa kuolewa au ni Mungu ndiye aliyejaa? Imejaa ajira au ni mimi ndiye niliyejaa? Si mnanielewa? Majaribu ni mvuto wenye nini? Udanganyifu, na wenyewe hautoki kwa Mungu ila unatoka kwa shetani. Hiyo ni maana ya nne hiyo. Majaribu ni mvuto wenye udanganyifu ambao unatoka kwa adui. Lakini mwingine anaweza kutafsiri majaribu kwa maana ya tano, anaweza kutafsiri majaribu kama kipimo cha imani. Nayo ni sawa tu. Majaribu ni kipimo cha imani, ya kwamba sawa unataka ajira lakini unamwamini Mungu, si unaelewa? Unaamini ya kwamba Mungu anaweza kukupa ajira? Je, unafikiri unaweza kuendelea kumtumikia Mungu tu hata kama bado hujaipata hiyo ajira? Si unanielewa? Haya, ukienda ukiandika barua ya kuomba kazi alafu ukakosa, unafikiri utasema bado Mungu ni mwema? Kwa hiyo nini kinachotumika kukuthibitisha kwamba bado utasema Mungu ni mwema? Jaribu. Si unaelewa? Wakati unapoona wenzio wanatoka wanashangilia wamepata kazi, wewe unapotoka umeweka mikono mbele hivi hujapata kazi. Be careful, kuwa makini sana. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu jaribu haliwezi kuja kwako isipokuwa Mungu ameliruhusu. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kuruhusu, maana yake tena Mungu anaweza kuzuia, kwa sababu haliji zaidi ya vile tunavyoamini, isipokuwa linakuja mpaka pale kwenye uvumilivu wetu, na Mungu anaweka na mlango wa kutokea ili tuweze kustahimili tena. Maana ya sita na maana ya mwisho kwa siku ya leo niliyokuwekea, mwingine anaweza akaamua kutafsiri majaribu kama ni kipimo cha uhusiano wako kati ya wewe na Mungu. Mwingine anaweza kuamua kutafsiri majaribu kama ni kipimo cha mahusiano kati ya wewe na Mungu, ya kwamba je, hujapata kazi, je, utaendelea kumshika Mungu? Sawa, hujaoa, utaendelea kumshika Mungu? Sawa, hujapata mtoto, utaendelea kumshika Mungu? Sawa, watoto hawajaenda shuleni, utaendelea kumshika Mungu? Sawa, umeumwa kwa siku nyingi na miaka mingi, umeombewa lakini hujapona, utaendelea kumshika Mungu? Kwa hiyo wakati mwingine majaribu ni kile kipimo, ni kipimo cha kuonyesha kwamba je, kiwango chako cha uhusiano na Mungu kiko namna gani? Sasa unajua, unaweza ukajiuliza swali, mjaribu ni nani? Jamani, mimi niwaambie, Mungu hamjaribu mtu, mjaribu ni shetani. Kwa mfano ukisoma kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3, Biblia inasema ya kwamba mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Mjaribu akamjia. Kwa hiyo mjaribu ni shetani na sio nani? Na sio Mungu. Kwa hiyo kwa namna hii sasa nitumie nafasi kuweka wazi na kutangaza mbele yako ya kwamba Mungu wetu sio mjaribu. Mungu wetu hamjaribu mtu, isipokuwa Mungu anaruhusu majaribu. Lakini anaporuhusu majaribu hata kuacha ujaribiwe kwa kiwango ambacho huwezi kustahimili. Imani yako ilivyo ndivyo jaribu lako litakapofikia hapo. Kuna wakati kuna maandiko unaweza kukutana nao yakakuchanganya. Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Kutoka sura 20 mstari wa 20. Ni story fulani imeanzia pale juu, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri, walipofika eneo moja inaitwa Refidim, walipofika pale Mungu aliamua kusema na Musa. Akawaambia, nenda kawaambia wana wa Israeli wajiandae kwa siku tatu, wajitakase kwa siku tatu na wafue nguo zao. Siku ya tatu mimi nitakuja, nitashuka katika mlima Sinai. Na weka mipaka kuzunguka huo mlima Sinai. Mtu yoyote asisogee kugusa mlima wala mpaka huo utakaouweka wewe Musa. Na ni kweli ilipofika siku ya Musa akarudi akawatakasa watu na wakafua nguo zao, wakasanctify na wakafua nguo zao. Mungu akashuka juu ya ule mlima. Mungu akashuka juu ya ule mlima. Kulikuwa na ngurumo, lakini pia kulikuwa na namna fulani ya utiisho. Wale wana wa Israeli walipoona yale mambo, wakamwambia Musa, tunaomba wewe useme na sisi, lakini Mungu asiseme na sisi, kwa sababu Mungu akisema na sisi tutakufa. Mungu alipofika pale, aliposhuka na utiisho wake, ndipo alipoweka zile amri 10, ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, ikumbuke siku ya Bwana uitakase, na akaweka sheria pale nyingi. Biblia inasema hivi, Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu, na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Mungu amekuja ili awajaribu, na utiisho wa Mungu uwe mbele yenu, ili ya kwamba msifanye nini? Msifanye dhambi. Sasa ukisoma hili neno linasema, Musa mwenyewe anasema kwamba Mungu amekuja au ameshuka ili awajaribu. Lakini hii haithibitishi ya kwamba Mungu ni mjaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii haithibitishi ya kwamba Mungu ni nini? Ni mjaribu. Mungu amekuja ili awajaribu na utiisho wake, kwa maana hofu yake iwe juu yenu. Alafu baada ya hofu kuwa juu yenu, lengo lake ni kwamba msitende nini? Msitende dhambi. Sasa ukiangalia utiisho pale unaosema ni upi? Musa kwa nini anasema Mungu amekuja kuwajaribu? Maana yake ni nini sasa? Wale ni taifa la Mungu. Wale wana wa Israeli ni wana wa Mungu. Na Mungu mwenyewe ndio aliotoa Misri katika safari ile wanaelekea kuelekea wapi? Kanaani. Walifanya mambo mengi hapo njiani, hapo katikati. Walitengeneza miungu ambayo ni ndama ya dhahabu, walifanya na mambo mengine mengi sana. Ni kama tayari walikuwa wanaanza kuhama kwenye imani ya kumwamini huyu Mungu. Tena walifika wakati wakamwambia Musa, hebu tazama, kwa hiyo umeona ni vyema sisi tuje tufie jangwani, wakati kule tulikuwa tunakula nyama na nini na vitu vingine kama hivyo. Umeona sisi afadhali tuje kufia hapa jangwani. Kwa hiyo ukiangalia ni kama tayari walikuwa wameshaanza kumwacha nani? Walikuwa wameshaanza kumwacha Mungu. Sasa Mungu akasema kinachofuata sasa niwape sheria. Niwawekee sheria ambazo kila mmoja azifuate sheria hizo ili nione, je, wanajua kweli kwamba aliyewatoa kwenye utumwa ni mimi? Sasa huko sio kuwajaribu wala sio kuwajaribu, ni kujithibitishia kwamba huyu ni wangu, huyu si wangu. Hilo sio kumjaribu, kwa sababu jaribu maana yake ni hii, ushawishi wenye udanganyifu. Sasa pale sheria ya Mungu haina ushawishi wenye udanganyifu. Jaribu lina ushawishi wenye udanganyifu ili mtu aweze kuiasi nini? Imani. Lakini sheria inazidi kumkalisha Mungu mtu sambamba na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hili andiko alionyeshi ya kwamba Mungu ni mjaribu. Mbinu nzuri ya kushinda majaribu, mbinu nzuri sana ambayo mtu anatakiwa kuitumia ili kushinda majaribu. Kwanza, amwamini Mungu. Pili, ajue sheria za Mungu. Tatu, azishike sheria za Mungu. Nne, atembee nazo siku zote za maisha yake. Amen. Hiyo ni namna ambayo itakusaidia sana kwenye kupambana dhidi ya majaribu. Usipomwamini Mungu, majaribu yatatoka na wewe. Usipojua sheria ya Mungu, utajaribiwa kwenye kutokujua kwako. Kutokujua sheria sio kana kwamba usiadhibiwe na hiyo sheria. Kwa hiyo ni muhimu muamini Mungu, lakini pia ujue sheria ya Mungu. Tatu, uishike hiyo sheria, na nne, ukaifanyie kazi. Amen. Kwa hiyo hata Mungu anapokupitisha, anaporuhusu majaribu, itasaidia kwa sababu unamjua Mungu, sheria yake unaijua, umeishika, umeifanyia kazi. Kwa hiyo hata usipate chakula still utasema Mungu ni Mungu. Hata usipate kazi still utasema Mungu ni Mungu, kwa sababu Mungu anathamini sana roho zetu kuliko miili yetu. Bwana asifiwe sana. Anathamini sana roho zetu kuliko miili yetu, lakini sisi wanadamu tunajihurumia kupita kiasi. Hiyo ndio shida. Haya yafuatayo ni maeneo manne ambayo shetani anayatumia kwa ajili ya kuingiza majaribu kwako ili akupoteze kwenye imani hata uingie kwenye uharibifu. Sehemu ya kwanza anayotumia ni uhitaji wako. Sehemu ya kwanza anayotumia ni uhitaji wako, kile unachokihitaji, iwe ni mtoto, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni gari, iwe ni nyumba. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4, utaona Yesu jinsi alivyokuwa anajaribiwa na adui kule nyikani. Mstari wa 3 unasema, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ni kwa sababu gani? Yesu alipoingia nyikani alifunga siku 40. Baada ya siku 40 adui akaanza kumjaribu. Hivi unafikiri umeshatoka kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mpira, umejashuka, ukifika nyumbani cha kwanza nini? Ni kula. Cha kwanza ni kuoga. Unaoga ukae vizuri, uendelee na mambo mengine. Kwa hiyo alishajua ya kwamba siku 40 za kufunga, maana yake huyu Yesu ana njaa. Kwa hiyo akaamua kutumia hitaji lake ili aweze kumshawishi shawishi, alafu aingize udanganyifu ili amfanyie uharibifu. Lakini Yesu alitambua mapema. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, shetani anayotumia kukuingizia wewe majaribu au kukushawishi ni kwa kutumia uelewa wako juu ya neno la Mungu. Kutumia uelewa wako juu ya neno la Mungu. Kwa mfano ukiangalia kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 5 mpaka 7, inatuonyesha namna gani Yesu alivyoweza kupambana na majaribu. Mstari wa 5 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yeye alitamka andiko na alivyokoti andiko lile adui sivyo ilivyoandikwa, si mnanielewa? Lakini pia Yesu akamwambia, yani kimoyomoyo ni kama akasema, maandiko nayafahamu, wewe unasema hivi, lakini mimi nakwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo sehemu ya pili ambayo unaweza ukatumia kujaribiwa wewe, inaweza shetani akatumia ufahamu wako wa maandiko. Kwa hiyo hapa sasa kazi tunayoachiwa ni lazima ujifunze neno ulielewe. Soma Biblia uielewe, sio uikariri, uielewe. Biblia ina lugha fulani ya mficho mficho, uielewe kweli kweli. Amen. Njia ya tatu ambayo shetani anaweza kutumia kuingizia jaribu kwako ni tamaa yako. Ukisoma hicho kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 10, Biblia inasema kwamba kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na ukinisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako ukamwabudu yeye peke yake. Alionyeshwa milki, lakini Yesu akasema, siko kwa ajili ya tamaa, nimekuja kwa ajili ya roho za watu. Kwa hiyo be careful kwa vitu unavyovitamani. Unajua Biblia ikasema kwamba itakufaidia nini kupata vitu vyote vya ulimwengu ukapata hasara ya roho yako? Amen. Kwa hiyo be careful, kuwa makini, take heed of everything that you meet with. Chukua tahadhari na kila kitu unachokutana nacho ili shetani asitumie hicho kwa ajili ya kukujaribu wewe. Njia ya nne ambayo shetani anaweza akatumia kupitisha jaribu kuingia kwako ni kupitia ufahamu wako juu ya Mungu. Unamjuaje Mungu? Ukisoma hiyo Mathayo 4 mstari wa 9 ule anasema, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake. Anamjua Mungu wake, anayajua maandiko. Kwa hiyo ninachokuomba, kuwa makini sana juu ya kitu unachokihitaji, kuwa makini sana juu ya uelewa wako juu ya Mungu, kuwa makini sana juu ya unalielewaje neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ni kitu cha muhimu sana, itakusaidia kwenye maisha yako, na hata shetani akitumia loophole hiyo, kutumia nafasi ya kujaribu, inakuwa ni rahisi sasa wewe kuweza kumshinda. Mimi niwatie moyo tena, shetani hawezi kukujaribu mpaka Baba aruhusu. Hawezi kukujaribu mpaka Baba aruhusu. Yeye alishashindwa na yeye ni wa kushindwa. Asikunyong'onyeshe wala usinyong'onyee wala usizimie moyo. Yeye ni wa kushindwa siku zote. Alishindwa na ameshindwa, alinyang'anywa funguo ya mamlaka pale kuzimu na hana uwezo na mamlaka tena, na ndio maana hata kuja kukujaribu hawezi kukujaribu yeye, isipokuwa ni Mungu ameruhusu. Kwa hiyo kumbe kuna wakati Mungu anaweza asiruhusu. Sasa kama hafanyi mpaka aruhusiwe, nani huyo? Hafanyi mpaka aruhusiwe, maana yake she has no strength. Hivi unafikiri ni namna gani mtu anajaribiwa?
Namna ambayo mtu anajaribiwa ni kwa kufarakanishwa na Mungu. Sawa? Yaani shetani akija kukujaribu usifikiri anakupatanisha na Mungu. Shetani anakujaribu kwa kukufarakanisha na Mungu. Sasa utajuaje kama anakufarakanisha kama humjui, huijui sheria yake, hujaishika na wala huiishi? Kwa hiyo usipoyajua hayo hata hujui kama anakufarakanisha, na unaweza ukaishi tu holela holela, unaenda tu hivi hivi. Cha muhimu ni kwamba ili uweze kumvunja nguvu na kumaliza nguvu na kumshinda kwa haraka adui, lazima umwamini Mungu, umjue yeye Mungu, jua sheria yake, shika sheria yake, uiishi, itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo namna ambayo adui anatumia kwa kuingiza majaribu ndani ya mtu ni namna ya mtu kumfarakanisha na Mungu wake. Sawa. Kwa hiyo namna ambayo shetani anatumia kuleta majaribu kwako, yeye anatumia namna ya kukufarakanisha na Mungu, lakini huwezi kugundua kwa haraka kama haujakaa vizuri rohoni. Unaweza kuona kama yanafaafaa. Unajua Hawa alipigwa na kitu fulani pale, akasema unajua Mungu amesema ya kwamba kuleni miti yote ya matunda, kuleni matunda yote ya miti ya bustani, lakini matunda ya mti wa katikati msile, kwa sababu siku mtakapokula mtakufa hakika. Shetani akasema si ndio Mungu alivyosema? Sasa Mungu ni mjanja, anajua siku mtakapokula mtajua mema na mabaya. Hawa akasema la. Sasa nani asitaka kuyajua mema na mabaya? Si mnanielewa? Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini, mjue sana Mungu. Ukimjua Mungu hata jaribu likija, kwa sababu yeye ndo anayeruhusu, unalipanchi vizuri. Na hakuna kitu kizuri kama Mungu anakuamini, yani anaruhusu alafu unashinda, anakuamini, anakupeleka pengine, unashinda, anakuamini, anakupeleka pengine, unashinda, anakuamini. Hii miili mwisho wake ni hapa duniani. Si umeona hapo Dar es Salaam juzi tu hapo makaburi yale ya pembeni, mto gani sijui mto wa nini ule, misiba mingapi miili imeenda kuokotwa huko, eh? Lakini roho zao ziko wapi? Eh? Mvua imenyesha, maji yameswashed out, maji yamepita pale, makaburi yamefukuliwa, miili imeenda na maji. Ni nini? Hii ni miili. Magari mangapi tunaona watu yanaanguka kwenye maji, magari mangapi tunaona kwamba yanachoma moto na nini na vitu kama hivyo. Mungu anathamini thy spirit, anathamini sana roho yako kuliko vitu ulivyo navyo ambavyo ni material things. Bwana asifiwe sana. Sasa hii inamhitaji mtu akae atulie ndo anielewe. Unahitaji neema ya Mungu, Mungu akusaidie ulielewe hili ninalozungumza, ya kwamba we are very rich in God. We are very rich in God. Kwa sababu utajiri wetu sisi hauishii hapa, ni zaidi ya hapa kwenda mbele. Hivi unajua ya kwamba majaribu sio dhambi? Majaribu sio nini? Sio dhambi. Temptation is not a sin. Majaribu ni ushawishi wa udanganyifu, sawa? Sasa dhambi inakuja unaposhawishiwa ukadanganywa, alafu ukaiasi sheria ya Mungu, tunasema ndio unafanya dhambi. Lakini kujaribiwa sio kufanyishwa dhambi. Kujaribiwa wala sio kufanya dhambi, ila kufanya dhambi ni vile unavyoshawishiwa na ukadanganywa, ukaenda sawa na ushawishi na udanganyifu, ukaiasi sheria ya Mungu, ukaenda nje ya imani, tunasema umefanya dhambi. So finalizing, majaribu sio dhambi. Temptation is not a sin. Kwa hiyo unapojaribiwa usihofu, usiogope, simama imara. Hata mtu akikwambia umetenda dhambi, no, I've not sinned anymore. Ni mzima, uko safi, ila ni sehemu unapitishwa kwa lengo la kuimarishwa. Nikuulize, unafikiri ni nini kinacholengwa mtu anapojaribiwa? Mtu anapojaribiwa, kinacholengwa pale ni imani yake. Hailengwi mwili wake wala haulengwi mwili wake wala mali alizonazo. Mtu anapojaribiwa, kinacholengwa ni imani yake. Lengo imani yake ivutwe, alafu idanganywe, iende kinyume na vile anavyomwamini Mungu hapo mwanzo. Yakobo 1:3 inasema hivi, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, kwa maana ya kwamba kujaribiwa kwa imani yenu huleta uvumilivu. Kwa hiyo sisi tunapojaribiwa, haijaribiwi akili yangu, haijaribiwi vazi langu. Inachojaribiwa ni imani nilionayo mbele za Kristo, kwamba kweli unamwamini Mungu kuliko kitu kingine chochote. Na kama kweli unamwamini Mungu, je, Mungu anayesema anacho kila kitu, vitu vyote ni vyake, fedha na mali na dhahabu ni vya kwake. Je, kwa nini wewe usiwe hata na baiskeli? Kwa nini wewe umelala njaa? Kama kweli Mungu kila kitu ni cha kwake, kwa nini umeolewa huna mtoto? Kinachopimwa pale ni imani yako. So stand firm, simama imara, sema ya kwamba Bwana, Bwana wa majeshi tunaye.
Mimi ninashauri mtu anapoingia katika majaribu ajisikie kuwa ni furaha tupu, kwa sababu kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili inasema kwamba hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia katika nini? Majaribu. Hesabuni kuwa ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu. Kwa nini tuhesabu kuwa ni furaha? Akasema hivi, kwa sababu kujaribiwa kwa imani yenu kunaleta saburi, maana yake kunaleta uvumilivu, na ile saburi iwe na kazi kamilifu kwa lengo la kuwakamilisha na kuwatimiliza. Si unaelewa? Kwa lengo la kuwakamilisha na kuwatimiliza. Kwa hiyo hesabuni kuwa ni furaha tupu, kwa sababu mnapojaribiwa Mungu anawafanya nyinyi kuwa na uwezo wa kuvumilia. Sawa eh? Mungu anawatengenezea tabia ya kuvumilia, na wakati ule mnavumilia, maana yake hamvumilii mkiwa nje, mnavumilia mkiwa na Mungu wenu. Vile mnavyozidi kuvumilia mkiwa na Mungu wenu, ndivyo Mungu anawakamilisha humo, anawaweka sawa, anawakamilisha, anawaweka sawa, anawakamilisha, anawaweka sawa. Kwa hiyo leo kama umejaribiwa kwa 200, ukiweza kushinda kwa 200, kesho hata ukiletewa jaribu la 10,000, still bado unaweza kusimama. Kwa hiyo hesabuni kuwa ni furaha tupu, kwa sababu majaribu ni sehemu ya kuongezewa uvumilivu wako, ni sehemu ya kufanywa kuwa mvumilivu, ni sehemu ya kuimarishwa, lakini pia ni sehemu ya kukamilishwa. Je, unafikiri kipimo cha majaribu ni kipi? Kwamba kipimo cha majaribu ni mpaka kilo 2, kilo 3, siku 4, miaka 6, miaka 7, miaka 30, masaa 2. Unafikiri kipimo cha majaribu ni kipi? Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 unaweza kupata jibu ambayo inasema ya kwamba jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Turudi hapa, ambaye hata waacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Kwa hiyo kipimo cha majaribu ni tuwezavyo. Si mnanielewa? Kipimo cha majaribu ni tuwezavyo. Tuwezavyo vipi? Ni kwa kadri ya imani yetu, ni kwa kadri ya uvumilivu wetu, ni kwa kadri ya ustahimilivu wetu.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.